Kaya zaidi ya 2500 wenye uhitaji maalumu wamepatiwa msaada wa futari ya mwezi mmoja. Hii ni kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unatarajiwa kuandama wiki hii, ambapo Waislamu wote nchini wataungana na mataifa mengine katika kutimiza nguzo hiyo muhimu. FGRF ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo maskani yake ipo nchini Pakistani, ambapo imejikita kusaidia watu wenye mahitaji maalumu ambao wapo vijijini mara chache kufikiwa na misaada, na msaada huu umekuja tu katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. FGRF wameona vema wawatembelee katika vijiji mkoani Pwani, ambapo wameanza na wilaya ya Kibaha na Kisarawe. Vijiji vinne vimefikiwa na kupatiwa msaada huo. Mwenyekiti wa dawati la Islamic Tanzania, imamu mkuu wa msikiti wa Faizan Madina, Maulana Ahmad Razak Kadri Hatal, pamoja na msimamizi wa kitengo cha mashehe wa ulama dawati Islamic Tanzania Faruku Kadri Atar, wanaelezea kitu kilichowagusa na wakakubaliana kuwatembelea watu vijijini kuhakikisha kama kweli watakaowapata msaada huo watakuwa walengwa wenyewe.
जो है वो मदद की गई। इसी सिलसिले के अंदर जहाँ कहीं भी अगर ऐसा मामला जो है वो होगा तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपकी FGRF हर मामले के अंदर सबसे जो है वो आगे होगी, मदद के मामले के अंदर और हर मामले के अंदर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इंसानियत की जो है वो भलाई के लिए जो है वो काम करेगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल।
Na inshallah watu wengi waliumba, hata akiwa tajiri akiwa maskini, wote walipata shida. Sasa alhamdulillah, Dawat Islami iliunda hii FGRF kuwasaidia watu, ikiwa mwenye pesa asiwe na pesa, wote watasaidiwa chini ya uongozi huo wa FGRF, na tunaendelea insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hilo, na kikubwa tunaomba misaada yenu. Misaada yenu ndio itatuwezesha sisi kuwasaidia hao ambao wanahitaji.
Kuna watu hali za kiuchumi dhaifu wanakuwa wanashindwa kutekeleza ibada. Sasa tunataka tuwape sadaka hii kwa ajili ya futari na daku.
Nao baadhi ya wananchi waliopokea msaada huo walikuwa na haya ya kusema juu ya msaada huo.
Tunamshukuru Rais wetu kwanza kutafutia wafadhili kutuletea watu tusiojiweza vijijini ili tufunge Ramadhani tuione nzuri.
Mazungumzo yangu tunawataka, tunashukuru kututia msaada, tunawaombeeni mtuzusheni leo na kesho. Tunashukuru mpate wepesi kutusaidia. Tunashukuru sana sana sana.
Aidha, amesema maeneo hayo yanasahaulika sana, hivyo wameomba watu wenye uwezo kujitokeza na kuwasaidia jamii, kwani wapo wengi wenye mahitaji mbalimbali lakini misaada haiwafikii. FGRF ipo tayari kusaidiana na serikali ya Tanzania kwa kila jambo litakalotokea kutokana na kuboresha ustawi wa jamii. Jumla ya shilingi milioni 19 za Kitanzania zimetumika kufanikisha msaada huu. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.